Pwani ya mashariki mwa Tanzania, jiji la raha na karaha, Dar es Salaam Tanzania, na boli inapigwa hapa. Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, Masters Ki Aziz! Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki anaonyesha kiwango bora na kuwaambia Watanzania kwamba yeye ni mfalme kutoka Ouagadougou aliyetikisa ASEC Mimosas Ivory Coast Abidjan. Mara hii yuko Dar es Salaam akifanya maajabu mapema kabisa. Stephane Aziz Ki anawaambia Azam, sisi sio milima, tutakutana, na wameshakutana Cathedral ya soka la Tanzania. Anasema sisi ni people, tutaonana. Wameshaonana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hakika nawatingisha Azam, tobo imepigwa, bonge la tobo. Idris Abdullah amepigwa tobo, ni classical goal, international goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou. Stephane Aziz Ki anafanya uwanja wa Mkapa unatabasamu kwa wananchi. Idris, wazee wa pira ice cream, Gibril Sillah, Gibril Sillah bado katika njia, anaachia pasi ile, kimtafuta kwenye njia, Feisal anamtafuta Gibril Sillah. What a goal! Gibril Sillah, nyota raia wa Gambia, nyota wa zamani wa Casablanca, Raja Morocco, anapiga bao kali kabisa, mshale umepita shwa. Djigui Diarra, screen protector, hakuona na protect imepasuka. Azam wanasawazisha bao dakika ya 19 ya mchezo, na anakuna kipara kwa raha zile. Yusuf Dabo, Gibril Sillah amepiga katika engo, Djigui Diarra amejaribu kwenda, bila shaka ameumia mbavu tu pale, hakuweza kuona zaidi ya manyoya tu, tayari ameshaliwa. Gibril Sillah, bao kali kabisa, bao ice cream tena strawberry au vanilla ile. Gibril Sillah anajaribu kuingia ndani kule, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Referee Ahmed Arajiga anasema ni mkwaju wa penalty. Azam FC wanapewa mkwaju wa penalty baada ya Gibril Sillah kuchezea foul kwa mujibu wa referee, na referee anasema vipi, uko sawa sawa? Aliingia ndani Gibril Sillah, Mwamnyeto alishindwa kucheza mpira ule, akamwekea mguu Bakari Nondo Mwamnyeto. Angalia katika engo hii, hakwenda kucheza mpira, mwamuzi akawa ameiona kwa karibu, anasema ni mkwaju wa penalty wa NBC Premier League. Prince Dube ameshamuua Djigui Diarra. Prince Mpumelelo Dube anabadilisha scoreboard, palipo na moja ni Yanga, palipo na mbili ni Azam. Hasim Ibo, ofisa habari, anasema hapa hapa tutauana. Mashabiki mchanganyiko wa Azam Football Club na wengine jezi za Simba, bila shaka wanakonga nyoyo kutokana na penalti bora kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza foul dhidi ya Gibril Sillah, aliiona Djigui Diarra, lakini kasi ya shuti lile ni kama bomu limepigwa, ni kama mkuki wa moto ndani ya moyo wa Djigui Diarra. Screen protector Stephane Aziz Ki anamwekea sasa Mzize, ni foul, ni free kick iko chini. Stephane Aziz Ki, kadi ya njano ile, kadi za njano sasa ni mbili mbili, kila mtu ameonyeshwa kadi mbili. Stefan cheza goalkeeper Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, anawanyanyua wananchi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi wana equalize the scoreboard, dramatic goal. Ni maajabu jioni leo, Azam wanaloa. Idris Abdullahi hana cha kufanya, mkwaju wa moto kabisa ule, mkuki wa sumu kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Idris Poza, lakini mpira unamponyoka, ni kama pochi limeponyoka la dola. Mpira huo unaserereka ndani ya kamba. Bao ambayo inatokana na free kick ambayo haikuwa na mbambamba. Free kick. Azam wako nyuma kwa idadi kubwa. Aucho Namzasema nyanyuka. Haya, twendeni. Stephane Aziz Ki. Stephane! Ni hat-trick! Hii ni hat-trick iliyozalishwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na nyota nambari 1 wa Yanga, mchezaji hali kuliko wote hivi sasa, anatunguliwa Ballistic Messiah, Dr. mpira akamwekea Stephane Aziz Ki, the master key magician, mtu kutoka Burkina Faso Ouagadougou, anamchinja Idris na panga lenye makali makali, anajaribu kudive kucheza mpira ule, anaambulia vumbi tu, anaambulia tope tu. Hii ni fantastico kutoka kwa magician mwamba kutoka Ouagadougou.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.